Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona mambo yanazidi kuwa mambo, mambo yanazidi kuwa mambo. Juma Lokole anazidi kutusogezea vitu mbalimbali ambavyo kwa kweli kama mashabiki vinatustua. Hebu tusikilize hii.
Lulu, nikwambie kitu kimoja tu, nataka tuelewane. Viatu vyangu havijakuwa hivyo. Viatu vilikuwa visafi na viatu vilikuwa yani vina muonekano. Hivyo viatu naomba uvifue uvilegeshe visafi. Ukivilegesha hivyo tutakuja kuonana wabaya, tutagombana mimi na wewe. Mke hauna hata aibu. Yani wewe si hujafundwa, si hivi yani wewe nahisi hujafundwa. Unachukua vitu vya watu afu unavilegesha vichafu. Unachukua vitu vya watu unavilegesha unaregesha vichafu. Wewe mniambie. Yani wewe una heshima kweli wewe? Mimi nilikupa vitu vyangu hivyo, ulivichukua hivyo?
Mwache bwana. Nikwambia hivyo viatu tangia nilivyovaa vilikuwa store, sijavigusa, sijafanya nini. Tatizo hapo ni kusafisha, visafishe viatu.
Sababu hivyo viatu ulivichukua vilikuwa hivyo.
Kama ambavyo umesikia ni kwamba hii kwanza ni kitu ambayo Juma Lokole kaweza kutujuza. Sijui ametoa wapi bwana hizi sauti.
Huyu jamani hatari, ukisikia international spy ndo hao sasa. Hao ni wapelelezi wa kimataifa.
Wanafanya vitu kitaratibu.
Alafu ngoma zinawafikia popote, jiulize nikaitoa wapi hiyo.
Bwana huyo ni Masha Love pamoja na Amber Lulu. Na Masha Love ndo anatoa malalamiko kwa Amber Lulu kwamba Amber Lulu kazima viatu.
Okay.
Alafu vile viatu Amber Lulu kavirudisha kwa Masha Love vichafu.
Vichafu. Viatu havijafuliwa.
Kwa Masha Love analalamika
Viatu havijafuliwa.
kwamba viatu vyangu havijafuliwa.
Okay.
Alafu na virejesha vichafu. Why?
Utapigana kwamba umechukua viatu alafu baada ya kuvisafisha ukaviacha hivyo hivyo umetumia, alafu tena unakuja unarudishia vichafu.
Amber Lulu anasema kwamba hivyo viatu mimi toka nimevichukua vilikuwa store. Sijavivaa.
Kwa sijui store ni wapi.
Kwa tatizo ni kuvisafisha tu, labda vumbi.
Labda ni vumbi. Vumbi. Sasa store yake ndio haijulikani ni wapi.
Store ina vumbi.
Unakuta ni store ambapo alikuwa ameweka store kwenye mambao, kwenye nini nini, hajavivaa lakini vilikuwa store tu. Hata sijavitumia, ngoja virudishe hivyo hivyo. Kumbe vilikuwa kwenye simenti nini. Yaani store anapotunzia vitu vyake vyote vile vya ujenzi nini nini vya nyumbani. Yaani vitu ndoo zimeharibika si nini, anarudishia kule na viatu vikabidi viwekwe kule store.
Store.
Lakini sio kwamba kavivaa. Yaani hivyo ni ya kufuta tu vumbi. Kwa hiyo Masha bana anafuta tu vumbi, pigilia, endelea na misele.
Sasa Juma Lokole bwana akaja akaposti hizo sauti na kusema kwamba kumekucha, jua la chomoza. Anasema kwamba kama sasambu msasambuaji shoga bubu, wacha tutoe mawazo ya vikoba. Ya vikoba kwanza. Wasanii kumbe wanazimaga nguo na viatu. Du!
Ni hatari.
Anasema kwamba wacha tutoe mawazo ya vikoba kwanza.
Okay.
Kumbe wasanii wanazimaga nguo na viatu. Kuna huyu hapa comment ya kwanza inasema kwamba hakuna anayevaa vya kwake dunia hii ya leo, na sio leo tu, toka enzi na enzi mabibi zetu hata hao wanaomiliki vya kwao sasa hivi wameshaazimaga sana tu. Amber Lulu si malaika babwe, umeelewa?
Huyu atakuwa ni mmoja wa watu ambao wanaazima sana. Maana akaitetea sana kwamba toka mabibi na mababu walikuwa wanaazimana.
Hata wenye mavitu vyao washawahi kuazima.
Washai kuazima.
So Amber Lulu sio malaika babwe.
Unajua hata enzi za shule, mtu kama labda siku kuna michezo, kuna game inatokea, labda kuna mechi shule jirani inakuja kucheza na shule yenu. Unasema, Mungu kaswe kangu aka mbona kaja kapoa. Unaweza kwa mshikaji, oh mwanangu na kaswele kako ambao kako fresh nini, dogo nipigilie. Kwa hiyo hizo mambo hazipo, lakini sasa Juma Lokole anashangaa kwa msanii kama yule mkubwa, mtu star anajulikana anazima viatu. Lakini yeye hapa akasema kwamba hizo toka enzi za mabibi na mababu zilikuwepo.
Kunaweza kwamba hiyo ndio bongo. Ukiyumba kidogo tu uko Insta.
Ukichanganya kidogo mafaili unaangukia Insta. Hapo ndo utajua sababu kule Insta utakutana na kina Juma Lokole wametulia tu, wanafikiri wanaanza kupita na wewe.
Yaani kama vile paka.
Sasa unajua unaweza kujiuliza hivi Juma Lokole anazitoa wapi hizi issue hizi?
Kuna macho ni
Kwa sababu unajua ni chatting za watu wawili.
Lakini zinamfikia mwamba.
Zinamfikia Juma Lokole. Wao ndo maspy, international spy from England. Yaani kwa hapa anafanya kazi kwa ajili ya kuspy watu wa Insta.
Kurasa kwamba ila kwa nini arejeshe vikiwa vichafu, lakini kurasa kwamba amekasirika Gigy Money eti muache bwana.
Hadi akaweka vimoji fulani vya kucheka. So umsikia pale Gigy Money amesema mwache bwana.
Okay, nimesikia sauti. Mwache bwana. Amesala sasa hapo yani.
Gigy Money hadi kamaindi.
Ikabidi sema mwache tu, muone huruma.
Sasa mbona unafika mbali sasa?
Mbona nafika mbali sana. Muone huruma tu kama vya kufuatwa vifua si wenyewe. Lakini wale wote ni mziki, yani wale wote ni mpira, yani wale wote unasikiliza kama watapigana, lakini mwisho wa siku watakuja waongee, alafu tena wakae unakuta wanapiga picha kwa wote wanakula bata. Wale watu watasiwa kuingilia ugomvi wao.
Kuna sasa kwamba huyu dada mi naogopa hata kulike picha zake, kakaa kishari jamani.
Nani huyo sasa? Nani?
Nani Mashalavu?
Yule ni hatari yule, anatisha.
Hata anavyoonekana.
Yule hivi yule ana mtoto na nani? Na Dr. Kumbuka.
Sijui.
Yaani bora unajua waga napita pita sana nakuta analalamika. Yaani wanahisi kama kuna kitu kati ya Dr. Kumbuka na yule na yani Dr. Kumbuka na Mash, kama anahisi wana mtoto.
Kuna sasa kwamba mambo haya ninayopendaga sana. Wewe Amber Lulu, sungesafisha tu viatu vya watu jamani. Cha mtu kiheshimu bwana.
Okay, kweli point. Lakini nakwambia hajavivaa. Sasa atasafishaje na vilikuwa vina vumbi kidogo hivyo ya kupiga piga tu hivi vinakuwa fresh anavaa. Yeye hajavivaa siku zote, vilikuwa store. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha kupiga tu vumbi hivi natembea anampelekea. Toka mpelekea yeye akasema hajafuliwa.
Kuna sasa kwamba yani hili limasha na minyonyo yake kama mitungi ya gesi lina kela hatari.
Haumtaki.
Kunaweza kwamba hawa wanatuchezea tu mchezo, sio kweli. Kuna sasa kwamba karejesha ndo nene. Kuna sasa kwamba huyu Mashalavu amesema kalegesha.
Umelegesha viatu vyangu.
Umelegesha, sasa hapa anasema kwamba kuregesha ndo nini? Ama hiyo ni Swahili ya Tanzania. Kuna sasa kwamba hawa wapumbavu ukimwi unawasumbua, wanatafuta tension kwa ushenzi. Anasema kwamba kitu cha kusovu tu wenyewe wanaweka mitandaoni. Ifike wakati ustaa
Swali.
usiwalemee mkawa kama watu wajinga.
Kwamba ila huenda tu kuna mtu au kuna kama sio wao, kwa sababu kwenye akaunti zao hakuna mtu aliyeposti hizo. Kwa maana yake ya kuna mtu ambaye amemtuma mtu fulani, mtu fulani akampostia mtu fulani na fulani, unajua zikawa zimesambaa mpaka zikamfikia mnyama mwenyewe DC wa Insta Juma Lokole, akasema haya ndo matukio yangu.
Sema wao ndo wamemtumia Juma.
Kwanza ipo watu akacheka akasema haha, hii ndo
Nimeshaingiza hela hapa.
hapa tayari pesa hii, akapandisha na kupandisha. Muona watu mjini wanaishi hivyo. Wewe wenzako wakwambia mjini ni akili, nguvu peleka kijijini kapige jembe. Lakini hapa ni akili tu mtu anaishi.
Kuna mwingine anasema kwamba hapo Juma ukiona watu wanagombana ndio unafurahi sana.
Okay.
Kuna sasa kwamba si watoe nyimbo, mbona wanatumia nguvu nyingi sana. Kuna sasa kwamba yani Masha kashajua kabisa Amba anamwogopa. Ui, Amba amsha dude na wewe jamani. Kuna sasa kwamba Juma Lokole, rudisha boksa yangu nakwambia mimi nilikupa chafu. Kuna sasa kwamba kumekucha kumekucha, majirani cha kuazima akistili mata.
Kota.
Ya, kuna sasa kwamba wamekutana sasa. Kuna sasa kwamba huyu Masha ni mshamba sana. Anasema kwamba aje huku TMK kuna kituo kinataka dada wa kunyonyesha watoto yatima, mshahara mnono kweli kweli.
Da.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.